Falyahudu, kwa hivyo hawa Mayahudi tuliomaliziwa kusomewa kisa chao, iktafu fil isyani, wameigiza katika kuasi kwao, awwala asin, kumuigiza muasi wa kwanza, lillahi fil ardi, aliyemuasi Allah katika ardhi hii. Wameigiza, wamefuata. Fatabi'atu sharri fihim mushtaqatun, fatabi'atu sharri fihim mushtaqatun min waladi Adam al-awwal, tabia ya shari walionayo Wayahudi ni kopi, wamekopia kwa yule mtoto wa baba yetu Adam. Tabia ile ya mwanzo wanayo hawa jamaa. Fashtubihatil qissatani, vimefananishwa visa hivi viwili, vimeambatishwa pamoja visa hivi viwili, cha Mayahudi tulionao hivi sasa na hao watoto wa mwanzo wa baba yetu Adam. Min haithu tamarrudi wal isyani, ufanano wao ni tabia ya uasi na jeuri, jeuri na uasi. Thumma dhakara taala, kisha Allah akataja baada ya kisa cha watoto wawili wa Adam, uqubata quta'i tariqi. Aya zinazofuata baada ya kisa cha watoto wawili wa Adam, Allah ametusomea, anatufundisha adhabu wanayostahiki kupewa majambazi, wale wenye kupora misafara ya watu majiani, wakadhuru watu, wakapokonya mali zao. Imetajwa hukumu yao baada ya kisa cha hao watoto wawili wa Adam, uqubata quta'i tariqi, adhabu wanayopaswa kupewa wakata njia, wasuraqi, na wezi, alkharijina an amri dawlati. Hawa siku zote wanakuwa wanaasi sharia za nchi, wanatoka nje ya taa ya sharia za nchi, sharia za dola. Walmufsidina fil ardi, na hawa wanakuwa ni watu wanaofanya ufisadi katika ardhi au katika nchi. Sharia yao, hukumu yao imeelezewa hapa mbele. Leo tutaanza kusoma hivi kisa cha watoto wawili wa Adam alayhi salam. Watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi, ameambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama na Mola wake kwa kupitia wahi huu aliopewa, na hebu wasomee watu wako, watlu alaihim, na wasomee watu wako, naba abnai adama bilhaqi, wasomee habari ya watoto wawili wa Adam, habari ambayo ni ya haki. Iqra ya Muhammadun ala haulai alhasada, ewe Muhammad, wasomee hawa mahasidi, min alyahudi, katika hawa Mayahudi, wa ashbahihim, na wale wanaofanana na Mayahudi kwenye hizi tabia mbaya mbaya katika umma wako. Wasomee khabara Qabil wa Habil, habari za watoto wawili wa Adam, mmoja anaitwa Habil, mmoja anaitwa Qabil. Anaambiwa mtume wetu awasomee watu wa umati wake baada ya kutajwa kisa cha Mayahudi, habari za watoto wawili wa Adam, Qabil na Habil. Ibnai Adama, hawa ni watoto wa kiume wawili wa Adam. Multabisatun bilhaqi wasidqi, habari hii utakayowasomea imeambatana na haki na ukweli, ni kisa cha kweli, kina mafunzo kwao. Wadhakiruhum bihadhihi alqissa, na ewe Muhammad wakumbushe watu wako kisa hiki. Fahiya qissatu haqqin, hiki ni kisa cha haki, sio hadithi ya kutunga ya sadiki ukipenda. Ni tukio katika maisha ya wanadamu limetokea katika ardhi hii.
Idh qarraba qurbanan, kisa chenyewe ni pale walipopeleka sadaka zao za kujikurubisha kwa Allah. Fatuqubila min ahadihima, ikakubaliwa sadaka ya mmoja katika wao. Walam yutaqabbal min al-akhari, na haikukubaliwa ya yule mwenziwe. Ni wawili tu walikuwa wamezozana kwenye jambo. Utaratibu wa kupata muafaka, kuondoa mzozo, waliambiwa wafanye hivyo. Kuna jambo kila mmoja kati yao alikuwa anaona ni haki yake, mimi ndo ninastahiki kuliko yeye. Sharia wanaifahamu kwa wakati huo kwamba jambo hili anayestahiki ni huyu, wanang'ang'ania tu, hapana, ni mimi, ni mimi. Kwa hiyo wakawekewa utaratibu huo. Mfumbuzi wa fumbo hili, msuluhishi wa mzozo huu atakuwa ni Allah mwenyewe. Sasa utaratibu wa Allah kutoa ufumbuzi, hebu toeni sadaka. Wakati huo kulikuwa kuna utaratibu, hicho kinachoitwa qurbanan ni sadaka ambayo huwa ishara ya kuwa imekubaliwa, unakuja moto kutoka mbinguni unaichukua, inababuka hiyo sadaka. Ndo maana Allah kakubali hichi, ni sign. Kile kitakachoachwa kama kilivyo hakikuchukuliwa na moto, yani hicho sicho, hakikukubaliwa. Kwa hiyo ili muondoe mzozo uliopo kati yenu, tangulizeni sadaka zenu, ziaridhieni pale mahala, halafu mwache Allah afanye mwenyewe maamuzi. Ipi kati ya sadaka zenu itakubaliwa? Itakayekubaliwa sadaka yake ndo anayestahiki, itakayokataliwa sadaka yake hastahiki. Kwa hiyo idh qarraba qurbanan, waliposogeza hizo sadaka zao, fatuqubila min ahadihima, ikakubaliwa ya mmoja kati yao, ikachukuliwa na moto. Walam yutaqabbal min al-akhar, ya huyu mwingine haikukubaliwa, ikabaki kama alivyoiweka mwenyewe. Mzozo utatuzi wake ulikuwa hivi, yani hina qarraba kullu minhuma, pale walipopeleka walipoweka kila mmoja kati yao qurbanan, sadaka yake ya kuteketeza. Fatuqubila min Habil, ikakubaliwa sadaka ya Habil. Walam yutaqabbal min Qabil, haikukubaliwa sadaka ya Qabil. Qabil ndo mtata, anang'ang'ania jambo ambalo si haki yake, kwa hiyo sadaka yake ikakataliwa. Habil ndo yuko kwenye haki, he was right, sadaka yake ikakubaliwa kusapoti kwamba huyu ndo anastahiki. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, sababu hadha alqurbani, sababu ya hii sadaka ambayo ndo utatuzi wa mgogoro uliokuwepo, anna Hawaa, mama yetu Hawa, yani mke wake baba yetu Adam, kana talidu fi kulli batnin dhakaran wa untha. Walipoanza kizazi baba yetu Adam na mama yetu Hawa, mama Hawa alikuwa anazaa pacha pacha, akibeba mimba inakuwa ni watoto wawili, mmoja mwanamme mmoja mwanamke. Ilikuwa hivyo, ndo utaratibu. Kwa hiyo hawa ndo wanakuwa ndugu, hawa ndo mahrim. Mwanamme huyu na mwanamke huyu waliozaliwa, hawa ndo ndugu mahrim, hawawezi kuoana. Sasa utaratibu wakishakuwa wa kuoana, wa tumbo hili mwanamme anamuoa mwanamke wa tumbo jingine, na yule mwanamme wa lile tumbo jingine, mimba nyingine, anamuoa mwanamke huyu wa mimba hii.
Initially ilikuwa hivyo, watu ndo wanaanza, wameanza na hao wawili tu. Kwa hiyo utaratibu ulikuwa hivyo. Wanasema wanawachuoni kwamba anna Hawa kanat talidu fi kulli batni, mama Hawa alikuwa anazaa kila mimba moja dhakaran wa untha, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Wakana yuzawwiju dhakara, wakana yuzawwaju dhakaru min hadha albatni aluntha min albatni alakhar, mwanamme wa mimba ya kwanza atamuoa mwanamke wa mimba ya pili, huyo ndo anakuwa halali yake. Na mwanamke wa mimba ya kwanza ataolewa na mwanamme wa mimba ifuatayo ya pili, huyo ndo anayestahiki kumuoa. Yule aliotoka naye pamoja kwa sheria ya wakati huo, huyu dada yake. Falamma arada Adam, kwa hiyo alipotaka baba yetu Adam an yuzawija Qabila ukhta Habil, baba yetu Adam alipotaka kumuozesha Qabil yule pacha wa Habil ambaye ndo halali yake, wayuzawija Habil ukhta Qabil, na kinyume chake amuozeshe Habil huyu dada aliyezaliwa na Qabil. Radhiya Habil, Habil yeye alikubali, Habil alikubali kufata utaratibu wa aba Qabil, Qabil yeye akakataa. Lianna tawamatuhu, kwa sababu yule pacha wake huyu aliyekataa huyu kumuoa yule anayestahiki kumuoa, kakataa kwa hoja kwamba huyu pacha wake aliyezaliwa naye pamoja kana taajmal, alikuwa ndo bomba mzuri zaidi kuliko huyo anayetakiwa aoe. Kwa hiyo akataka aoe dada yake. Kigezo chake ni uzuri tu, kwamba huyu haiwezekani achukue huyu, mimi nipewe yule mbaya. Unaona, na hakuna chaguo, maana ndo hao tu. Kwa hiyo huyu bwana akataka aoe pacha wake aliyezaliwa naye pamoja, hakuridhia kuoa yule anayestahiki kumuoa. Faqala lahuma Adam, mzozo ukawa mkubwa. Baba yao Adam ambaye na sisi ni baba yetu, ukamshinda kutatua. Jamaa anataka avunje sharia, achukue madaraka mikononi. Sasa kutatua kwake baba yao Adam akasema, qariba qurbanan, katika shughuli zenu za kujikimu za kutafuta maisha nyinyi mnapata chochote, kwa hiyo toeni sadaka kwenye mnavyomiliki, toeni sadaka. Famin ayikuma tukubila, yoyote ambaye itakubaliwa sadaka yake, tazawajaha, ndo atamuoa huyu binti mnayegombaniana. Nyote mnamtaka mwanamke mmoja, toeni sadaka. Kati yenu sadaka yake itakayokubaliwa ndo atamuoa huyu binti mnayegombania. Kwa hiyo mwingine itabidi achukue aliyebakia. Wakana Qabil, na alikuwa huyu Qabil ambaye ndo mkorofi, sahibu zar'i. Qabil alikuwa yeye ni mkulima, kazi yake ana mashamba analima. Faqarraba ardhala zar'ihi, kakubali rai ya baba, katoa sadaka yake, lakini sadaka aliyotoa katoa vitu duni duni. Kama ingelikuwa muhogo basi katafuta ile mizizi mizizi, au kama anajua kipande hichi muhogo wake mchungu, kitu kisichokuwa kizuri, yeye ndo akatoa sadaka. Na sadaka unatakiwa utoe kitu kizuri, kuonyesha tu kwamba huyu mtu mkorofi, basi hata hiyo sadaka hakutoa kitu kizuri katika anavyomiliki, katoa vitu vya ovyo ovyo hivi. Wakana Habil, na huyu ndugu yake wanaozozana alikuwa sahibu ghanamin, yeye ni mfugaji, Ana mbuzi, kondoo na nini. Faqarraba ahsana kabshin, akatoa sadaka kondoo mzuri sana, kanona, hana ila, hana ulemavu, si mgonjwa, mkubwa mkubwa, akatoa sadaka yake. Katika wanyama aliyokuwa nao katafuta yule mzuri wao, ndo hiyo. Wakana Habil, alikuwa Habil sahibu ghanamin, huyu ni mfugaji. Fakharaba ahsana kabshin indahu, akatoa sadaka yake ya kondoo mzuri wao katika kondoo aliyokuwa nao. Faqubila qurbanu Habil, sadaka ya Habili ikakubaliwa. Natoka hapo yeye ndo alikuwa anastahiki huyo anayegombania, sadaka yake ikakubaliwa. Kwanza akatoa sadaka nzuri kuonyesha huyu ni mtu wa kheri. Yule mkorofi hata sadaka alotoa mbovu mbaya, ikakubaliwa sadaka ya Habil. Bi an nazalat narun, ulishuka moto kutoka mbinguni, faakalathu, ukaila sadaka yake. Allah kaikubali sadaka ya Habil. Fazdada Qabilu hasadan, huyu bwana Kabili ambaye ni mkorofi, hasadi yake ikazidi. Kama alikuwa ana chuki, ikaongezwa moto ukali. Yani yeye ndo anakubaliwa, yeye anapendelewa, yeye hivi, chuki yake ikazidi, akafanya hasad, kumhusudi ndugu yake. Wasakhtan, alafu akakasirika kwa kitendo hicho. Maamuzi kafanya Allah, pia yeye hakukubaliana na maamuzi ya Allah, kafanya husda na alafu akachukia. Watawaadahu bilqatli, ndo akatamka matamko ya kumwahidi mwenzake kifo, nitakuua, wallahi nitakuua. Kesi yenyewe ni hiyo ndogo tu, lakini mtu mkorofi naye mkorofi tu, mpaka dakika ya mwisho anang'ang'ania batil. Hata kama kaambiwa maamuzi haya ni ya Allah, hakubali, anasema na akanifanya yanavyotaka, lakini sikubali. Qala, akasema huyo Qabil kumwambia ndugu yake Habil, la aqtulannak, wallahi nitakuua. Kama kukosa tukose sote, umuoe huyo na wewe, nitakuua. Yani qala Qabilu li akhihi Habil, Qabil kamwambia ndugu yake Habil, la aqtulannaka, wallahi nitakuua. Na hiyo lamu ni lamul qasam, lamul qasam litakidi alkalam. La aqtulannaka, sikwachi, nitakuua. Qala, akasema huyo anayetishiwa kifo, akasema lima, uniulie nini? Nimekukosa nini? Qala, aliyetoa tamko la kutishia maisha akasema, liannahu tuqbila qurbanak, kwa sababu sadaka yako wewe ndio imekubaliwa, umependelewa, mimi sikubali. Walam yutaqabbal qurbani, sadaka yangu mimi haikukubaliwa. Sasa hapa lazima ikubaliwe ya mmoja, alitaka na hapa pia yakubaliwe maamuzi yake yeye, sadaka yake ichukuliwe. Wengine wababe wanamfosi hata huyo Allah lazima akubaliane na maamuzi yake, vinginevyo yeye hakubali. Ndo akaweka hapa, kaambatisha hivi visa, Wayahudi wako hivi, kama alivyokuwa yule wa kwanza yule aliyesababisha mauaji. Wayahudi wako hivi, hata kama hawako kwenye haki, wanang'ang'ania tu wamlazimishe huyo Allah pia akubaliane na wao. Ndo walivyo. Kala, aliyetishiwa kifo na keshapewa sababu, sababu ndo hiyo, umekubaliwa wewe, mimi sikukubaliwa. Kala, akasema yule aliyetishiwa kifo Habil, wama dhambi, hayo uniue, kosa langu mie hapo lipi? Tuseme hapa hichi kilichofanyika, mie nimekukosea nini? Wama dhambi, kosa langu nini? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, tulichokifanya tulikuwa tunasubiri maamuzi ya Allah, sikuamua mimi eti, na Allah humkubalia yule ambaye yuko sawa. Hasa mimi hapa uniue, nimekukosea nini? Na hili sikuamua mimi. Yani Innama yutaqabbalu mimman ittaqa rabbahu, siku zote kwenye kesi kama hizi anayekubaliwa ni yule aliyekuwa sawa upande wa Mola wake, yuko kwenye uchamungu, kapatia utaratibu, huyu ndo anayekubaliwa. Huwezi kukubaliwa wakati uko nje ya utaratibu, uridhiwe tu. Innama yutaqabbalu mimman ittaqa rabbahu, huwa anakubaliwa yule anayemcha Mola wake, wa akhlasa niyatahu, halafu anapofanya mambo yake anafanya kwa nia safi, kwa ikhlasi, anafanya kweli kwa ajili ya Allah. Hasa na wewe hebu kuwa hivyo ukubaliwe. Qala al-Baydawi, mwanawachuoni anaitwa Baidawi kasema, tawaadahu bilqatli, Qabil amemwahidi mwenzake kifo, amemtishia maisha, lifarati alhasadi lahu, kwa sababu alikuwa na hasadi iliyopitiliza. Alikuwa ni mtu ambaye hapendi mafanikio ya mwenziwe. Ala taqabbuli qurbanihi, kamfanyia hasadi kwa sababu ya kukubaliwa sadaka yake na Allah, akapasishiwa lile wanalogombania kuwa yeye ni haki yake. Faajabahu biannaka utita min qibali nafsik, Kabili akamwambia ndugu yake kwenye mjadala wao, haya hayakuwa maamuzi ya Allah, haya ni maamuzi yanayotokana na nafsi yako mwenyewe. Umecheza triki wewe hapa, ionekane kwamba wewe ndo uko sawa, lakini haiwezekani huko sawa. Pamoja na yote yaliyojiri, huyo jamaa hakukubaliana na maamuzi. Anasema haya yanatokana na nafsi yako. Hapana, huyu Habil ndo anamwambia kaka yake aliyemtishia kifo, kamwambia utitu min qibali nafsik, nimepewa nilichopewa kutokana na maamuzi mabaya ya nafsi yako. Bitarki taqwa, wewe huko katika uchamungu, unaacha utaratibu, huko sawa, hujapatia. Kwa hiyo mimi ambaye ndo ninastahiki, niko sawa, ndo nimepasishiwa hili jambo kuliko wewe. La min qibali, sio kwa sababu hili jambo nimepanga mimi matokeo. Wa fihi isharatun ila anna ta'ata la tuqbila illa min mu'minin muttaqin lillahi. Hii ni ishara inayoonyesha taa ya mtu kwenye amali zake njema haikubaliwi tu kwa Allah, isipokuwa kwa mtu ambaye ni mu'min na anafanya mambo yake kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, mcha Mungu, ndo mambo yake yanakubaliwa. Asiyekuwa na ucha Mungu, hana ikhlasi, hata akafanya yale mema yanakuwa kwake yeye hayana faida, hayakubaliwi. Anafanya lakini nje ya utaratibu, sivyo alivyotakiwa afanye, hakubaliwi. Kwa hiyo, kwa sababu hivyo aliyeamua ni Allah, sio mimi, na unanitishia kifo, we fanya ulivyoamua kufanya. La imbasatta ilayya yadaka, kama utaninyoshea mkono wako. La inbasatta ilayya, kama utaninyoshea yadaka, mkono wako, litaktulani, kwa lengo la kuniua, mimi sitofanya kama ulivyodhamiria wewe. Sisemi nitajitetea na mie nikuue kabla hujaniua. Ma ana bibasitin yadi ilaika liaktulaki, mimi sitokunyoshea mkono wangu kwa lengo la kukuua. Kama una nia mbaya, we fanya jambo, tekeleza nia yako mbaya, lakini mimi sitofanya hivyo. Yani la in madatta ilayya yadaka, kama utaninyoshea mkono wako, dhulman, kwa ajili ya kunidhulumu, liajli katli, kwa lengo la kuniua, ma kuntu liuqabilaka bilmithli, mimi sitokukabili kwa lengo kama ulilonalo wewe. Sitosema salama yangu ni kuue wewe ili usijeniua, sitofanya hivyo. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, Almaana, maana ya maneno haya ya Habil, anakusudia kumwambia huyu Qabil, ma ana bimuntasirin li nafsi, mimi sitojitetea. Ukiamua kunishambulia mimi sitojitetea, maana tutakuwa tuna lengo lile lile moja, kama Mtume alivyosema sallallahu alayhi wasallama kuwaambia masahaba Madina pale, idha iltaqa almuslimani, watapokabiliana Waislamu wawili, bisaifihima, wameshikiana silaha, na silaha za wakati ule ni panga. Waislamu wawili wakakabiliana, bimaana wanapigana kwa panga zao. Falqatilu walmaktulu fi nnari, wawili hawa atakayeua kumuua mwenzake na atakayeuawa wote wanaenda motoni. Masahaba wakashangaa, hasa haya maamuzi gani? Wakasema, ya Rasulullahi, ewe mtume wa Allah, hadha qatilun, huyu mmoja atakuwa ndo keshaua muuaji, sawa, huyu anastahiki adhabu. Fama balu almaktuli, huyu aliyeuawa yeye anakosa gani? Naye ndo keshauawa. Mtume akaambia, wakikabiliana kwa silaha, wanapigana, wakishapigana atakayeua na atakayeuawa motoni. Waulizaji wameuliza, huyu ndo kaua, sawa, ataadhibiwa. Aliyeuawa je, anakosa gani? Anakosa. Mtume akajibu, innahu kana harisan ala qatli akhihi, huyo aliyeuawa na yeye alikuwa na lengo lile lile la kumuua mwenzake, lakini ndo kwenye mapambano lazima mmoja ashinde, mmoja ashindwe. Kama huyu hakuwahi kumuua huyu, huyu alikuwa ana nia ile ile amuue mwenzake. Kwa hiyo wanahukumiwa kwa nia zao. Huyu alitaka kuua na huyu alitaka kuua, mmoja kafanikiwa kawahi kuua, mmoja hakuwahi kauawa yeye. Wanakwenda motoni wote wawili. Waislamu hawatakiwi kushambuliana. Hasa ndio maana huyu kwa sababu yuko sawa, ana imani, akasema, bwana, ukinishambulia kwa lengo la kuniua, mimi sitofanya hivyo kwa lengo hilo, we fanya tu ulivyoamua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Allah mola wa ulimwengu. Kama wewe humuogopi mola wako, mimi ninamuogopa mola wa ulimwengu. Kwa hiyo fanya tu unachokusudia, mimi hutokuta resistance yoyote kwangu, wewe fanya tu. Inni akhafu Allaha, mimi ninamuogopa Allah rabbal alamin, bwana mlezi wa walimwengu. Yani la amuddu yadi ilaika, mimi sitokunyooshea mkono utakapoanza kunishambulia, uelewe hivyo. Lianni, kwa sababu mimi akhafu rabbal alamin, ninamuogopa mola wa walimwengu. Qala Zamakhshari, mwanawachuoni Zamakhshari amesema, qila, palisemwa, kana Habilu aqwa min alqatil, huyu Habili aliyejifanya mnyonge akasema mimi sina nia ya mauaji, alikuwa yuko strong zaidi kuliko huyo muuaji mwenyewe. Fujo tu, lakini alikuwa kidogo dhaifu kuliko huyu anayepambana naye. Kwa hiyo aliyetishiwa kifo ni mtu mwenye takwa, lakini alikuwa kiafya yuko vizuri, ana nguvu. Angetaka na yeye kupambana, basi huyu jamaa angelizidiwa tu. Walakinahu, lakini huyu mwenye nguvu ambaye ndo mwenye haki, taharraja an qatli akhihi, nafsi yake ilikuwa na uzito kufanya hilo kosa la kumuua mwenziwe, khaufan min Allahi, na uzito wake ulikuwa ni kuogopa dhambi tu kwa Allah. Sasa ni muueje? Kuna lipi hapa la kufikishiana mauaji? Si mke tu, kama sikumpata si basi. Yule sema hapana, wewe unapendelewa, sadaka yako imekubaliwa, yangu imekataliwa, nitakuua. Sasa aliyetishiwa kifo alikuwa na nguvu zaidi, yuko vizuri zaidi, lakini alikuwa ana ucha Mungu, ana wara,